Karibu mtazamaji wa Gray Media katika simulizi yako pendwa inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Na hii ni sehemu ya 5. Nikukumbushe tulipoishia sehemu ya 4, dada mdogo alikuja nyumbani kwa kaka yake ambaye ni Baba Maneno, akiwa anakimbia huku anahema sana mpaka kukosa nguvu ya kuzungumza chochote, na mwisho wake akadondoka chini na kuzirai. Sasa tunaendelea sehemu ya 5. Mtazamaji wa Gray Media, bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani. Tuendelee sasa. Baba Maneno alimtikisa mdogo wake lakini hakuweza kuamka. Baba Maneno akamwambia mkewe, sasa hapa mke wangu, wewe itabidi ubaki hapa na wifi yako, niende nyumbani nikaangalie kuna shida gani. Mama Maneno akamuitikia mumewe kwa kumwambia, sawa mme wangu, ila usikawie kurudi. Baba Maneno alitoka nje kwa ajili ya kwenda huko kwa mama yake kujua ni kwa nini dada yake akimbilie kwake. Mama Maneno yeye akabaki na wifi yake akimpepea huku akijisemea moyoni mwake, ni kitu gani hichi kinachoendelea? Lakini muda wote huo ambao Baba Maneno aliotoka ilikuwa asubuhi mpaka imefika saa 10 ya jioni, hakukuwa na dalili yeyote ile ya kurejea kwa Baba Maneno. Hapo ndipo Mama Maneno akaingiwa na woga, hata akaamua kuita majirani na wamsaidie kumpeleka hospitali wifi yake. Na walipofika hospitali walipokelewa na dokta kwa ajili ya vipimo vya awali, huku Mama Maneno yeye akisubiria nje. Alikumbuka kumpigia simu mume wake, lakini ikawa haipatikani. Akaona ngoja nimpigie na mama mkwe, lakini naye ikawa inaita tu, haipokelewi. Hapo ndipo alizidi kuchanganyikiwa na akajikuta akisinzia kwenye benchi la kusubiria huduma la hospitali, na ndipo hapo dokta akatoka kwenye chumba cha matibabu. Kwa sauti ya kelele za mlango zilimshtua Mama Maneno ndani ya usingizi. Mama Maneno akamwita dokta, "Dokta, dokta, dokta, vipi? Anaendeleaje mgonjwa wangu? Amepona?" Mama Maneno aliuliza kwa hofu kubwa moyoni mwake na hamu kubwa ya kutaka kujua wifi yake anaendeleaje. Dokta akasema kwa kujitambulisha kwanza, naitwa Dr. Alvin. Mgonjwa wako tuombe Mungu tu atapona. Alipata tu mshtuko wa moyo na pia figo zote zilishindwa kufanya kazi, yani zimefeli, na ameonekana upumuaji wake ni wa shida, hivyo tumemwekea mashine ya kumsaidia kupumua, na kwa maana hiyo atakuwa hapa hospitalini kwa ajili ya uangalizi wa madaktari na manesi. Mama Maneno hapo ndipo akapata nafasi ya kutoka, na akatoka moja kwa moja hadi kwa mama mkwe, na wala hakukuta mtu, mlango umefungwa. Aliamua kusubiria pale hadi usiku, lakini hakutokea mtu yoyote. Ndipo akarudi nyumbani kwake, lakini Baba Maneno hakurudi na wala hajulikani yupo wapi. Mama Maneno alizidi kuingiwa na hofu na wala asijue nini afanye. Siku ya kwanza ikapita, hakurudi mume wake wala mama mkwe wala dada mkubwa. Siku ya pili, siku ya tatu, wiki ikaisha, hakuna mtu aliyeonekana. Ukafika mwezi mmoja, Mama Maneno akarudi hospitalini ili akapewe bili ya matibabu na nesi. Na hapo ndipo alipochoka baada ya kuona bili inasoma milioni 10. Tangu siku ya kwanza mgonjwa alipoanza kutibiwa mpaka leo, na hapo hapo pia anahitajika abadilishwe figo 2 au 1 kwa ajili ya kusukuma maisha yake.
Huku bei ya figo moja ni milioni 120. Nikitizama mme wangu sijui yupo wapi, na hata kule kwa mama mkwe hawapo, na sina msaada mwingine. Ikabidi nimpigie Dr. Alvin simu. Dr. Alvin akapokea. Hello, habari? Mama Maneno akasema, hello Dr. Alvin, mimi Mama Maneno ni yule dada niliyemleta mgonjwa ambaye figo zake zilifeli na mapafu yake yakamletea shida, ukamfungia mashine ya upumuaji. Dr. Alvin akasema, ah, okay, nimekukumbuka. Sema nakusikiliza. Mama Maneno akamwambia, nilikuwa naomba unisaidie tu, mgonjwa wangu apone, sina pesa, mume wangu amepotea, sijui yupo wapi, ni mwezi sasa tangu atoweke. Mama yake na huyo mgonjwa wote sijui wapo wapi, na hata dada yake mkubwa sijui yupo wapi. Najaribu kuwatafuta kwenye simu zao siwapati. Nakuomba unisaidie tu kwa vyovyote Dr. Alvin. Nitakupa hati yangu ya nyumba iwe yako, lakini wifi yangu apate matibabu dokta. Dr. Alvin akamwambia, kama nyumba ninazo nyingi sana, maana nina nyumba 3 na moja ni ghorofa. Sasa sihitaji nyingine, nilizo nazo zinanitosha. Wewe lipia tu hiyo pesa ili umsaidie wifi yako. Kaombe hata kwa marafiki zako tu utapata. Mama Maneno akamwambia dokta, tafadhali Dr. Alvin nisaidie, nitakupa chochote kile ukipendacho. Kwa uchungu Mama Maneno alimwomba Dr. Alvin amsaidie, na ndipo Dr. Alvin alifurahi sana baada ya kusikia neno nitakupa chochote kile ukipendacho. Hapo Dr. Alvin alipoona kuwa kuna nafasi ya kumpata Mama Maneno kingono. Dr. Alvin akasema, labda tufanye hivi, kwa kuwa unahitaji wifi yako apone, basi nipe hiyo hati ya nyumba na pia unipe penzi lako kwa siku 2 niburudike na wewe. Hapo ndipo nitakapotoa msaada wangu kwako. Mama Maneno akaguna, kwani huwezi kuchukua nyumba peke yake dokta? Dr. Alvin akasema, kama huwezi kufanya hivyo nilivyosema, basi mimi sina msaada na wewe. Sikuwa na chaguo, ikanibidi nikubali tu maneno ya Dr. Alvin ili wifi yangu apone. Nikamwambia dokta, hakikisha asijue wifi yangu atakapopona kuwa mimi nililala na wewe, wala mtu yeyote asifahamu kuhusu makubaliano yetu. Dr. Alvin akasema, na kwa sababu nyumba itakuwa ya kwangu, basi wewe utakaa tu mpaka nitakapoitaka nyumba yangu, ndipo utahama, ila kwa sasa utakaa. Swali la kujiuliza mtazamaji, je, Mama Maneno atampa kweli hati ya nyumba Dr. Alvin ambayo alijenga na Baba Maneno? Na je, atampa penzi lake Dr. Alvin? Na kuhusu Baba Maneno na mama yake na dada mkubwa, wote wako wapi? Basi hili kujua mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu, basi usikose sehemu ya 6, na huo ndio mwisho wa 5. Nikukumbushe tu, msimuliaji wa simulizi hii ni Asha Athumani na mwandishi wako ni Gray One.